Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Acha niongee na rais kidogo. Rais, wanaochangia kwenye kuanguka kwako ni wanaokuzunguka, hawatoki mbali. Rais, heri anayekurekebisha hii weka hivi, kwa sababu ukiweka hivi itakuwa vibaya kuliko anayekusifia kwa kila kitu. Wabunge wa UDA asilimia 99 huwa wanamsifia William Samoei Ruto kwa kila kitu ambacho kinafanyika, kibaya kizuri, na nadhani Ruto anapenda hivyo. Lakini nimekutana na mbunge mmoja wa UDA ambaye ameonyesha utofauti kabisa, na nikaa najiambia wakati naiona hiyo video, nitakuwekea hapa muda usio mrefu, kama kweli wabunge wa UDA wangekuwa wanafanya kitu ambacho Sankok, huyu mbunge wa EALA, mbunge wa UDA pia, kama angekuwa anafanya au kama wangekuwa wanafanya anachokifanya Sankok kwenye hii video, then Ruto angekuwa mbali sana. Hebu tuitazame video yenyewe alafu tuendelee.
Si ni kuinua tu hii barabara, kuweka mawe juu. Unajua watu ukienda pale Uganda wamejenga mabarabara katikati ya swamps. Sasa mimi nashangaa, hii sio swamp, unashindwa na maji kidogo ya kutoka Longonot, wakati 100 years ago Egyptians wali joined two seas, waliweza kucontrol maji na kujoin Red Sea na Mediterranean Sea using the Suez Canal. Tinga wanatoa naye matope kesho matope inaingia tena. Yaani sisi tunafikiria namna gani? Umetoa hiyo matope umeweka kando ya barabara, na ujinga hata wanaweka upande ile yenye maji inatoka upande ile ya Mount Longonot. Sasa leo ikinyesha tena inaweka matope hiyo yote, hata wahamishi hiyo matope, hakuna pahali wanapeleka hiyo matope, ati ni kuweka kando. Na katika ile harakati ya kugwaruza hiyo matope unagwaruza mpaka lami. Yaani sisi viongozi, haki ya Mungu, hebu tujikakamue kidogo, kwa sababu hii illiteracy, hata babangu ule mzee mwenye hajaienda shule anajua tu water catchment area ya Mount Longonot, akili ukiwa nayo utaweza kumanage, na anajua hiyo matope ukitoa uweke pale kando, mvua tena ikikuja inajaza. Ama ni kwa sababu ndio apate avenues ya corruption, kila saa wakimbie pale waseme emergency fund yenye barabara imefungika, labda hata wanaweka hiyo matope hapo, ndio kesho ikifungwa tena mtu mwingine anapata pesa. Hii corruption ndio inatuletea hii shida yote. Hiyo ni avenue ya corruption tu, kwa sababu wewe unafikiri kiongozi mzima na akili mzima ataweka matope hapo kando na anajua mvua ikikuja inarudisha kwa barabara? Hata ile communication ya KeNHA, hii ni barabara inatumiwa na matrela. Sasa ukisema pitieni ile barabara ya Ngong Suswa, na wewe unajua hiyo ni low volume, haitumiwi na trailers. Yaani wewe unajua vizuri we have a low volume road from Ngong to Suswa na highway ambayo ni high volume road highway ambayo inapitiwa mpaka na malori trailers. Hata hii imepita nyuma yetu, unajua iwezi pita pale, alafu wewe unapatiana communication, piteni Ngong Suswa Road. Yani what were you thinking, eh? Mtumianga akili, wekeni mawe hadi kwa barabara, finyilieni kuje juu. Ukienda pale Uganda, hii corridor, the same corridor, northern corridor ya East Africa inatoka Mombasa, Nairobi, inapitia Bungoma, alafu ndio hiyo inaingia ndani ya Busia, alafu inaingia Uganda, inapitia Entebbe, Kampala, Katuna, all the way to Kigali mpaka Kinshasa. Katikati ya Busia mpaka Kampala na kutoka Kampala mpaka Entebbe ni swamps. Nao wameweza kucontrol swamps, wameinua barabara. Sasa wewe kama maji kidogo ya once in a year unashindwa kumanage. Haki ya Mungu wewe.
Kwa majina naitwa Punywa, mimi ni mkaaji wa huku. Jana venye kulinyesha tuliteseka sana, kama maji ilikata barabara, magari karibu ibebwe hapa, pikipiki tulikuwa tunateseka, hatukuweza kupita hii barabara. Sasa kenye tunaweza omba ni tutengenezewe kalaba kubwa, daraja kubwa yenye maji inaweza pita, yenye hatutakuwa na shida yoyote ya movement ya magari na pikipiki kama venye jana tulipata.
Kwa majina yangu naitwa Peter Mwangi Gakuo.
Mimi ni mkaaji wa Mai Mahiu. Shida yenye tuko nayo hii barabara ni hii barabara kama ingeinuliwa ikue juu, sababu ya hii flood inakuanga Mai Mahiu, tungesaidika pakubwa sana. Kama jana hasara tumeenda sana, gari kupitia barabara za diversion, mafuta ndio ilipanda bei, gari zinahama kwa barabara zinaenda barabara ingine, hiyo ni mafuta inachomeka. Kama tungesaidiwa hii barabara inuliwe juu, ingekuwa mzuri sana. Na kama itakuwa ngumu sana kuinua juu, watuwekee mtaro pande ya nyuma ya pande ya kando ya barabara, waweke mtaro deep yenye maji itakuwa inapitia kando, sababu hii flood inatokaka kwa hii valley yenye iko hapa, inaingia kufunga barabara na mchanga la yenye inajenga nyumba. Faida itakuwa mzuri sana kama tukitengeneza. Ndio shida yenye iko, mafuta tukiingia kwa barabara ya madiversion, mafuta ni kuchomeka. Haya, wenye tunaenda kwa mabarabara masabasha kukanyanga huko ndani, ni cost nyingine. Unapata mtu anakuambia mahindi yangu umekanyanga, anataka umlipe mahindi yake venye umekanyanga mahindi. Sasa tungesaidiwa kutengeneza barabara ingekuwa mzuri sana, wangetuinulia barabara juu.
Yangu naitwa Dickson Tanyai, nimetoka hii sehemu ya Kidong. Nafikiri mliona mvua vile imefanya. Tumelima hapa lakini tuoni kama iko kitu itatoka hapa. Shauri imeona mvua imenyesha. Hii mvua ilinyesha leo usiku, haijainyesha mvua kama hii. Na imeanza kubeba ng'ombe hapa kutoa juu ya mlima pale. Sasa hivi watu wanafuata hii pale maji imepita, wakiendelea kutoa ng'ombe. Tayari ng'ombe tatu imepatikana, imeshatolewa kwa mlima na maji. Hata hii chakula wale watu walijaribu kupanda, sioni kama itapatikana chochote. Shauri mvua imenyesha excess. Hii ni mvua mingi sana na ni mvua kubwa sana. Unaona hapa pale, unaona hii matinga pale. Usiku iko trailer ilisukumwa na maji. Ni pengine useme tu bahati, ni ukuta. Ilisukuma trailer kubwa sana mpaka ikatoa kando, lakini imesaidiwa na hii mabulldozer wakafuta yeye, sasa kaanza safari. Na hii kama ingewezekana, mimi ningeuliza serikali kama ingewezekana, wangeweka culvert kubwa, magari ipite juu, maji ipite chini. Hii hakuna suluhisho. Hata mimi naona matrakta wanafanya pale, wanafanya ukuta pande moja, pande nyingine hakuna. Na maji ikinyesha saa hii bado kazi ile inarudi tu tena hivyo. Shida ile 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 tu ni ile ile tu itarudi tena. Suluhisho ni kujenga culvert kubwa, magari ipite juu, maji ipite chini. Hiyo ndio suluhisho.
Hii maji sana inatoka hizi milima sana.
Inatoka hizi mlima Longonot. Na hii mlima iko karibu nini, iko na karibu nini, karibu hizi nini, hii mtaro kubwa karibu 10. Inatoka pande ile ingine, inatoka pande ile ingine, hizo maji inakutana kwa nini moja, kwa nini mtaro moja. Alafu naona hapa hakuna culvert, maji inatafutia njia ya kupita. Ndio naona inaleta shida kama hii. Kwani lami ilitengenezwa, haijawekwa culvert? Hata ma Chinese walikuwa hapa, hawajatengeneza njia mbali maji ya kupita. Sasa ndio unaona maji yanajitafutia njia.
Jina ni Joshua Nchama. Ningependa kuomba serikali yetu iangalie barabara ya connect Narok pamoja na Mai Mahiu. Hii barabara, by the way, hapa katikati in between Suswa, hii barabara tumekuwa tukishinda hapa, tunalala hapa, tukitoka safari, tumetoka mbali, tukienda Nairobi, tukifika hapa hii maji, mvua imenyesha kutoka Longonot, kuna hiyo mud flow inakuja na huku hivi na maji inakuja inafunga hapa, tunalala hapa. Hizi magari tunatumia huwaga sometimes zimebeba perishable goods. So zikiwa zimebeba perishable goods, tukilala hapa, tukiwa stuck hapa, goods zingine zinaharibika. Ukiangalia kama chakula, ukiangalia kama mboga, ukiangalia vitu zingine, pia tukibeba kama mizigo, kama mifugo pia, ile fatigue ya kukaa zimetoka mbali, zimekaa kwa gari, bado zinakuja ziko stuck hapa. So we are asking the government kindly please, muingilie kati, muangalie kama venye mnaweza sort barabara. Kama mtaweka ya kupita juu ama muinue hii place, at least barabara ipite juu kwa juu, iweze kutokea wapi? Itokea hata Suswa Weighbridge. It is just a small kilometer distance tu kidogo, government ikuje tu iangalie, waweze kufocus na kuweza kurekebisha hii place. Kindly please the government, kindly kujeni pamoja, mushikane na the county government na serikali kuu muweze kuangalia hii sehemu, manake hii barabara ina serve watu wengi by the way. Ina serve counties mingi. We cannot connect Migori with Nairobi without passing through Suswa. So Suswa ndio main passage ya kutoka, ukitoka Narok lazima upite Suswa, huwezi rudi uende kuzunguka Mau ndio uingie wapi? Uingie Nakuru ukirudi Mai Mahiu. So tunaomba tu serikali muangalie tu.
Okay, sawa sawa. Ruto angekuwa na watu 10 kama Sankok angekuwa mbali sana, kwa sababu good teamwork sio hiyo ambayo mnaiona kwa kina Ichung'wah kwamba wanashikana kusifia kila kitu ambacho kinaendelea, kila kitu ambacho anafanya. Ruto ni binadamu, there is no way January to January utakuwa unamsifia. Hapana, kuna muda pia unamwambia ukweli kwa njia nzuri. Kuna ukweli mtu anaweza akawa anakuambia kwa njia nzuri kabisa.
Kwa anachokifanya hapo Sankok hata hajataja Ruto. Wewe umesikia kuna sehemu anaambia Ruto ufanye kazi hujui nini? Wewe umesikia akifanya hivyo ama akisema hivyo? Hajasema. Lakini kwa anavyoongea tayari ujumbe unafika. Kwa alivyoionyesha hiyo ujumbe unafika. Kwa sababu tayari kuna mtu mwenyewe ashaona kabisa hapo kuna shida hapo kwa hiyo barabara na inatakiwa kufanyika hivi na hivi na hivi ili ikae sawa. Barabara hiyo inapokuwa sawa, ndugu zangu, Wakenya wana benefit, watu kutoka eneo hilo wanafurahia, yani without even Ruto mwenyewe kutembelea pale, wale watakuwa washasifia kwa sababu wanajua at the end of the day ni serikali imeitengeneza ile barabara. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo yani angekuwa na watu ambao wanaweza wakawa wanamwambia ukweli, watu ambao wangekuwa wanachukua muda wao kwenda kuangalia baadhi ya vitu ambavyo haviko vizuri na wanaenda wanamwambia tufanye hivi na vile na hivi na hivi ili mambo yaende vizuri, Ruto angekuwa mbali sana. Na ndo teamwork ambao unatakikana. Teamwork. Teamwork inamaanisha tunakwama, tunarekebishana, tunaambiana ukweli, tunaambiana yani sio uongo hizo ambazo nyinyi mnaonaga Ruto kila kitu iko, hakuna cha kila kitu iko vizuri. Ile SHA ipo inafanya kazi, sikatai, lakini ina changamoto nyingi, ina delays, ina sijui nini, unaambiwa huku kule, yaani haieleweki. Kama wanaweza akawa wanamwambia kwamba hii SHA inaweza ikawa inafanya kazi, lakini shida yake ni hii moja mbili tatu, turekebishe ili mambo yaende vizuri, lakini hawataki kufanya hivyo. Na ndio maana mimi nakwambia at some point waga namlaumu William kwa sababu yeye ameshafanya, ame encourage, ameshafanya ikawa kitu cha kawaida sana, sio kama unanielewa. Yani watu nyie bora mnanisifia, that's it, bora mnanisifia, inatakiwa kwenda hivyo. But again, kwa alichokifanya Sankok hata kwenye decision making, hata kwenye decision making. Sasa unaonaga Ruto sasa hivi yeye anachokifikiria ni housing, ndo anaona inatakiwa kutangulia housing. Haoni kama kuna mabarabara hapa zinatakiwa kuwa zinatengenezwa, haoni kabisa. Umeelewa? Haoni kabisa hapa mashule shida iko, haoni kabisa kwenye masuala ya afya, mahospitali bwana, kuna vitu vingi sana vinakosekana, haoni hiyo. Yani anapotoa maamuzi yake, decisions ambazo yeye anakuja nazo ni ambazo hatuzihitaji kwa sasa hivi kama housing. Yes, tunataka manyumba nzuri nzuri, lakini bado kuna vitu vinatukwamisha huku nyuma ambavyo bwana tukivitengeneza mambo yataenda vizuri. Afu advantage ya kuwa na watu kama hawa, mwenyewe tu watu wanakuona wanakuamini kwa sababu na watu ambao wana uwezo wa kufikiria zaidi ya kuwa marafiki na kusifiana tu. Umeona? Yani wanaweza kukwambia kwamba Mr. President, hapa kidogo hapo ukirekebisha ukiweka hivi inaweza ikawa vizuri sana. Yani uongozi ambao ni very strong. Unajua mtu ambaye anasikiliza, mtu ambaye anasikiliza kwa inavyoonekanaga mara nyingi unaonekanaga mtu ambaye it's not weakness kusikiliza mtu kama huyu kwa namna ambavyo alikuwa anaelezea. Unaposikiliza na useme kwamba okay fine, nimesikiliza Sankok kasema ABCD, sasa kitu ambacho tutafanya ni hivi na hivi na vile, si kama tunaelewana hapo. But again, hivyo ukimwambia William naye inakuwa ni issue. To avoid hizi stories za yes, yes sir, yes sir, hizi stories za yes sir, yes sir, hizo ndio tunataka kuavoid, na watu waishi maisha ambayo tunaweza kusema bwana, kipindi kile bwana, mimi nilikuwa mbunge wa nilikuwa wa UDA, lakini rais tulikuwa tunamwambia, hata mimi ndo nilimwambia hii barabara ya nini hii, akatengeneza na ikawa vizuri sana na watu wakaenjoy maisha. Lakini kama tukiendelea na kudanganyana, kuambiana uongo left, right and center, hakuna sehemu tunaenda. Kuna point alitoa Salasya, na sawa, najua Salasya kidogo watu wanamuonaga ni kama hayuko serious, but hii video naomba muione tafadhalini, naomba tu hii video muione alafu ndio tuendelee.
So guys, I've been asking myself many questions. Like, to be William Ruto is very difficult. Pressure left, right. Number one, sio sijui United Opposition, sijui Linda Mwananchi, sijui coalition ya ODM, kuna zile mambo na kubalance. Yani there's just a lot of things that just needs his attention. But I think ndio mkiona president anafikiria, but he just needs to adjust some things and make this country to govern Kenya. Kenya is not like Uganda, it's not like Rwanda, it's not like any other country. Kenya is It is democracy has grown. I think one of the biggest democracy in the world. And it has reached whereby everyone knows his rights and everything and everything. Now, what is needed for the president to survive all this pressure? First of all, ajiondolee mashida. Kama mashida gani? He should not be everywhere in the leadership of this country. He should just remain to work with the policy. Number one, hii mambo ya NOC, mambo ya mafuta, achie zile established government institutions like NOC to work and remove, do away with those G2G. And then remove those excessive taxes that he has placed on fuel. Oh, levy ya sijui railway levy. Now what is railway levy doing on fuel taxation schedule? Sijui ingine ni gani? There are so many, so many, so many. And that is what you should just try to look at. Then we have things to do with the, like for example, sugar levy, your levies za sugar, sijui levy za tourism, parking. Release everything. Venye umesurvive na EGP kutofanya, I think that was very golden opportunity for you to deliver yourself na ujitolee mizigo. Uambie G2G because Kenya hajaspend hii pesa yenye hajaspend hii, na utoe ushuru kila mahali. Kwa sababu sasa hiyo pesa, kwa sababu I'm 100% sure that G2G, EGP as will, hata ndio supplementary imepitwa. Nani ata implement projects za this year za 2025, za 2020, 2020, 2026, 2026, 2027 budget. No, 2025, 2026. Hiyo budget imeenda hivyo. So it was a golden chance, hata kama yenye inakuja hiyo, so hiyo pesa haijakuwa consumed. Utoe hizo taxes zote, utoe pesa ianze kuwa kwa wananchi, pesa ikuwe tu kwa wananchi. Procurement run, procurement makazi watu wapatiwe without, you know, people will have money, people will not disturb you, William Ruto. Lakini watu watakusumbua, ati mtu ako broke. Ndio unaona hii mambo ya ati levy ya affordable, toa kwa ma payslip za walimu, za maaskari, watu wajibambe. Hii mambo ya NSSF, watu wana, kwa sababu ma insurance watu wako na ma Britam, wako na ma what? Toa tu, jitolee tu stress. You will enjoy this power. Yani, wacha tu kila kitu irun tu freestyle. Lakini tunataka ku micromanage. Oh, kuuza Safaricom, oh, kuuza KPC, oh, kuuza sijui nini, oh, sijui mambo ya GMO, oh, sijui mambo ya new model funding, oh, sijui SHA, oh, sijui, yani umejiwekea mizigo mingi sana, Bwana Rais. That's why you can't breathe. Even mimi nakuhurumia sasa because it's too much for you. You cannot handle all this pressure. Huh? You cannot handle all this pressure, Mr. President. Oh, Rigathi Gachagua ndio umeimpeach, wamekuletea pressure. Hey. ODM ndio broad based ndio wanataka. Wewe mwenyewe unataka kumerge ANC, sijui Ford Kenya, UDA. Oya, sasa wewe mwenyewe ndio huyo umechukua hiyo ya urani hiyo, sijui ndio Nairobi. Hey, Mr. President, it's too much for you, aki nakuhurumia. But now wewe mwenyewe ndio unajitakia hii mizigo yote. Hii mizigo wewe mwenyewe ndio ulitaka. Na bunge itakupitishia chochote chenye unataka. Hiyo bunge yako umeicontrol. In fact, you could be the best president to change this country forever if you could, because you have controlled everything. Sio bunge, sio judiciary, sio nini. Sasa wewe ungekuwa na president, unge make Kenya ikuwe the best. But now sasa hii a lot of powers zitafanya sasa uiharibu kabisa. But we pray for you that God to give you wisdom when it's still not too much.
Alright, hapo inabidi nimpigie makofi Salasya. Najua waga hachukuliwi serious sometimes, lakini kwa hapo kaongea point ya maana sana. Mr. President, focus tu kwa vitu ambavyo vinaweza vikafurahisha mwananchi. Yes, usifanye vitu ambavyo unapata ugumu hata kwenye kuelezea. Things like housing, things like Hustler Fund. Ni projects hatukatai, lakini ni projects ambazo ndo mwananchi wa chini akuja aelewe, yani wewe mwenyewe utakuwa hata umeretire. Yani ni vitu ambavyo kuelewa inakuwa ni vigumu sana. Umeelewa? Kwa sababu kwa wanavyoiangalia haiwezi ikawagusa moja kwa moja. Let me tofautisha kitu ambacho kinaweza ikawa kinamgusa mwananchi moja kwa moja na kitu ambacho hakiwezi. Let's talk about housing. Kwa Ruto hizi slums zinatakiwa kutoka na nchi iwe imekuwa, iwe na manyumba nzuri, iwe ni sehemu pazuri, umeelewa? Ni kitu ambacho kina make sense, lakini sasa shida ni kitu ambacho tunahitaji sasa hivi tunavyozungumza. Sawa, ni growth, hatukatai. Tunatoka kwa nyumba mbaya tunaingia kwa nyumba nzuri. Ujue huyu mtu wa chini anatakiwa kuimaintain hiyo nyumba nzuri ambayo unatengeneza. So automatic kuna namna anakuwa stuck kwa sababu anashindwa, sasa hii nyumba kubwa hii nzuri ambayo wanajenga hii, sisi tunataka picha nzuri, Kenya iwe na manyumba nzuri nzuri, na maintain na nini? Mwenyewe hata sina kazi. Okay, na kama niko na kazi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinanivuta nyuma. For example, mtu una kazi lakini ukienda hospitali pale kwa kazi yako kidogo hii ambayo inakuingizia kidogo, ukienda hospitali inachukuliwa nyingi. Umeelewa? Unalipa hiyo, kuna hiyo bima ya afya hiyo sijui SHA. SHA unaendaga unaambiwa, oh, itakulipia tu kitanda. Oh, sasa hii itakufanyia sijui nini. Oh, sasa hii ungekuwa admitted ndio ingekusaidia. Oh, hizo story hizo zinafanyaga mtu anachoka. Imagine unalipaga bima ya afya tuseme kama 200 kwa mwezi ama hata 100 kwa mwezi, lakini wewe ukiwa mgonjwa ukitoka hapo ukiingia hospitali unatibiwa vizuri, unapewa dawa, unarudi nyumbani bila kuulizwa chochote. Hapo utakuwa umenisaidia mimi mtu wa chini, utakuwa umenisaidia ama ndo utakuwa umenihangaisha? Utakuwa umenisaidia kuliko mimi unijengee nyumba kubwa ambayo hata siwezi nikalipa. Siwezi nikalipa. Kuna watu wengine ndio watalipa, lakini mimi siwezi nikalipa hiyo nyumba. Afu unataka kusema bwana wewe kwenye decision making uko vizuri, hapo utakuwa umepotea. Mimi kama mzazi, acha nipeleke mtoto wangu shule, anasoma free. Imagine mimi kazi yangu ni uniform na maybe lunch ya mtoto, uniform, lunch, saba atakula nyumbani hivyo, lunch na organize pale. Yani umenirahisishia mimi mtu wa chini, umenirahisishia kabisa kuliko kuniambia eti niende sijui niende nichukue nyumba ile affordable, afu hiyo nalipa shilingi 5,000 one bedroom. Sikatai, it's very cheap, lakini shida ni hiyo 5,000. Kuna watu wanaishi ghetto leo bado wanalipa 1,500 na bado wanashindwaga kulipa hiyo 1,500. Hii 5,000 yako hii mimi nalipa, natoa wapi? Ruto, natoa wapi hiyo pesa? Sio kama tunaelewana. So kuna mambo mengi sana mtazamaji wangu ambayo Mr. President bado hajapata vizuri, but again tukisema hivyo tunaonekanaga tuna wivu, tuna chuki. Maoni yako ni gani? Niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kikubwa zaidi subscribe ili endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Wale wa kushare kindly share ndio tufikie watu wengi. Asanteni, tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.